Akubariki.
Sinzi ko hari icyo nkubwiye mu izina rya Yesu.
Watasikia. Oh. Kama yuko mtu hawezi kusikia Kiswahili, unaweza ukanyosha mkono tukakupa mtu ambaye atakutafasiria hapo karibu. Kuna mtu asikii kabisa kabisa? Wao wote ni Waswahili. Hata kama kimevunjika vunjika, lakini mnajitahidi sana. Nimekaa na Apostle, Kiswahili chake kiko kinyume nyume. Sasa ninamuelewa akisema mbele anamaanisha nyuma. Kwa hiyo nimesha mfahamu sasa. Akisema kuuza anamaanisha kununua. Kwa hiyo kila kitu kiko opposite. Kwa hiyo sasa hivi sisumbuki naye. Akihubiri au akieleza namuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Mimi ndio Pastor Daniel Mugogo, yule mnayemuona kwenye YouTube na Facebook, na tumeweka na mahubiri kule TikTok. Kuna watu wakati mwingine wanaposikiliza yale mahubiri, wakati mwingine wanafikiri mimi kazi yangu ni kuwasema watu. Wana paka wengine wakana niambia upunguze ukali wa maneno. Una maneno makali sana, ongea kama pastor. Lakini nikiangalia vichwa vya watu ninaoongea nao huko mtandaoni, naona hata hivyo bado sijafikia yale maneno ya vichwa vyao. Kwa sababu hebu angalia kichwa cha jirani yako, hicho ndo cha kuongea naye polepole kweli. Yaani kuna watu wanahitaji nyundo ndio wanaelewa. Wanahitaji urushe jiwe la maana ndio anakuelewa vizuri. Na uzuri wa Mungu wetu ana utajiri wa wahubiri wa kila namna. Unajua wahubiri ni kama madaktari. Wako wale wengine kazi yao kupima pima tu. Wako wale wengine ambao ni kukutibu kwa sindano. Wako wengine watakugawia vidonge. Lakini kesi yako ikiwa kubwa, unatakiwa upelekwe kwa dokta akakufanyie operation. Kuna magonjwa hayatibiwi kwa vidonge, hayatibiwi kwa sindano, ni kwa kisu. Lazima kipite hapo kisu kifanye operation, alafu utoe uvimbe, utoe ile nyama iliyomeoza, utoe kile ambacho hakistahili. Kwa sisi ndio wale madaktari wa operation. Lakini ukitaka wa sindano nao wapo. Wapo hao akina Pastor Apostle Kombeo ambao wako hapo, Apostle John na watumishi wa Mungu, mabishop, wao watakutibu kwa vidonge na sindano. Lakini ukikutana na Mugogo, kisu lazima kitembee ili uweze kupona. Amen. Ndio maana wakati mwingine watu wanashindwa kunidefine kwamba huyu mchungaji ni wa aina gani. Ni kwa sababu watu wakati mwingine hawakuzoea watu wa kuambia vitu live. Tumezoea wale watu wanaongea kwa hekima hekima. Sisi wengine ni wazee wa kunyosha na kunyoshea. Ukweli uwe ukweli, nyeupe iwe nyeupe, nyekundu iwe nyekundu. Amen. Nilihubiri mahali fulani, mtu mmoja alikuwa mlevi sana. Niliongea madhara ya pombe na ubaya wa pombe. Yule mtu anasema, nilipokusikiliza pastor, nilikaa wiki mbili nimesahau kama nimewahi kunywa pombe. Wiki mbili zikapita ndo nakumbuka, kumbe mimi nakunywaga pombe. Sasa mbona sijanywa wiki zote hizi? Kwa sababu yale mahubiri aliyokutana nayo. Akasema mwisho nikasema kama nimefaulu wiki mbili basi niendelee kutokunywa pombe. Kwa hiyo naomba muwe mnatuelewa tunaposema Wakati mwingine maneno haya kwa ukali. Ndivyo Mungu alivyotuita. Ningetamani wakati mwingine nihubiri polepole, lakini inanishinda. Natamani nifundishe kichungaji, inanishinda. Najikuta tu nimerudi kwenye eneo na area yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa sababu hatuna muda mrefu, kama hatutajali umeme kuisha na nini, muongeze ka volume kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni betri zimeisha, tuweke sadaka ili tununue, tupate nani. Kwa sababu mimi sauti ndio jembe langu. Nimekuwa nikihubiri huko toka asubuhi na tumekuja hapa hiyo sasa sawa. Mliweka ile ya Afrika. Hii sasa ndio Australia hii hapa sasa. Kwa hiyo leo nataka kwa dakika chache, kwa sababu tuna muda mfupi, tuko na programu nyingine. Bishop wenu alitubana sana, tulijitahidi kujitetea, lakini akasema hata kwa dakika chache. Na unajua mtu akikuomba na kuomba kama vile akasema hata nusu saa inatosha, lakini unaangalia huyu mtu anatuvuta tu tufike, sio nusu saa. Kwa hiyo akatuambia hata kama programu zenu zimebanwa sana, naomba angalau msalimie kanisa. Najua Mungu akitupa nafasi mwishoni mwa mwaka huu tutarudi tena Australia. Na tukirudi tunaamini tutakuwa na muda mzuri. Tutapanga program zetu. Yupo rafiki yetu, na kwa kuwa ni rafiki yenu atawapangia na nyie wiki ili angalau mpate nondo za kutosha. Leo ni kama nimekuja kuwasalimia, mjue kumpata Mugogo inawezekana. Kwa sababu wako watu wamekata tamaa, yani wanafikiri sisi sijui ni watu wa kuhubiri sehemu gani. Wanasema unamtafuta Mugogo hapatikani. Nani aliyekuajiri uwe msemaji wangu kwamba mimi sipatikani? Mimi napatikana wakati wowote. Amen. Nyie mtaongea tu na Apostle John na rafiki yetu hapa na Bishop, mtapanga mipango, tutapatikana. Na tutafanya angalau siku mbili zenye masaa ya kutosha. Najua huku ni ngumu kupata watu katikati ya wiki. Huku ni Ijumaa jioni, nikisema Ijumaa wengine hawaelewi. Friday jioni na Saturday na Sunday. Kwa hiyo inawezekana kabisa, tutapanga vizuri, tunawaahidi Mungu akitupa uzima tutakuja. Mimi nataka tu nizungumze kidogo. Apostle aliniambia, Bishop alisema kwamba kichwa mnachokwenda nacho kinaitwaje? Kukua. Kumbe na wenye vichwa wenyewe hamkijui vizuri. Kukua katika nini? Najua mnakijua ila Kiswahili tu ndio kinasumbua. Kukua katika Kristo. Sasa mimi nataka nieleze tu kwa nini Bishop na watumishi wenzake Mungu aliwasukuma kuwa na kichwa cha namna hii. Nataka mjue. Mimi nizungumze tu kwa dakika chache lengo la maono, kwa nini tukue? Kuna sababu gani wameweka hiyo ili tukue katika Kristo? Kuna hasara gani ya kukaa na watu wasiokuwa? Ili labda ujue, maana wakati mwingine mnafikiria kwamba bishop anataka tukue katika Kristo ili tuingie mbinguni, ni sawa. Lakini kuna ajenda nyingine mbali na kuingia mbinguni ambayo inawezekana askofu bishop hajawaambia. Mimi ngoja niwape siri iliyo nyuma ya hii theme, kwa sababu usipoielewa theme yenyewe ya mwaka huu bado utakuwa msumbufu ndani ya kanisa, ndio tutapata tabu ya kukaa na wewe usiyekuwa. Kwa nini tunatafuta ukue? Ukisoma vizuri waraka kwa Waefeso, no, ngoja twende Wagalatia. Tukiona muda unatosha Naweza kugusa hapo. Ngoja basi nisome kwanza Wagalatia mlango ule wa 6. Kama tutafika na Waefeso huko is okay, tusipofika mwakani. Mlango ule wa 6 wa Galatia. Mnaelewa Wagalatia? Mlango ule wa 6 mmeshafika? Hebu soma, kuna mistari ambayo ina utata kidogo, ambayo inatusukuma kwa nini Bishop aliweka thimu hii kwa mwaka mzima, tukue katika Kristo. Lakini vitakavyotufanya tusikue ni hii mistari hii hapa. Mstari ule wa 9 anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kutenda mema. Anasema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unaona? Mstari wa 10 anasema kwa kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Lakini pointi yangu mimi ni ule mstari wa 9 ambao kuna mambo mawili pale. Anasema tusichoke katika kutenda mema. Anasema tutavuna la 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 la. Lakini ukienda pale mbele anasema tutavuna kama hatutazimia nini? Kuna maneno mawili hapa ambayo unapaswa kuyafuatilia. Kuchoka na kuzimia. Kwa nini tunasema tukue kiroho? Tunasema tukue kiroho ili Ukristo wetu uwe na nguvu kwenye maisha yetu. Kwa sababu maisha tunayoishi tuna makundi mawili ambao tunakaa nao. Kundi la kwanza ni la wachoshaji. Ameshasema tusichoke. Kwa maana hiyo huwezi kuchoka bila wachoshaji. Unachokaje bila kuchoshwa? Unazimiaje bila kuzimishwa? Yaani mpaka mtu amezimia, amegongwa na kitu kizito. Na wagongaji wa vitu vizito tuko nao, tunaishi nao. Kwa maana ya kwamba usipokuwa kiroho, hawa wachoshaji watakuchosha. Watu wanaofuatilia mahubiri ninayofundisha kwenye mitandao, nawaambia tunapohubiri na kufundisha, usifikirie tu tunakusaidia uende mbinguni. Mbinguni ukienda sisi hatuna shida, ni kwa baba yako. Mtu anayekwenda kwa baba yake haina shida. Mwambie jirani yako usinitishe na mbinguni. Mwambie mbinguni nenda ni kwa baba yako. Kwani mtu akienda kwa baba yake kuna shida gani? Sasa hii ndio ya kututishia sisi kwamba mimi naenda mbinguni. Nenda. Nenda kwa baba yako. Na baba yako alishakwambia amekuandalia mahali. Mahali utakapokaa naye. Kwa hiyo wewe kwenda kwa baba yako sisi hatuna shida. Kwa sababu kabla hujaenda, maana yake una muda wa kukaa hapa na sisi. Unaona? Kwa sababu hata nikikuangalia sura yako haina hamu ya kwenda kwa baba yako. Hebu angalia sura ya jirani yako, unamuona ana hamu ya kwenda kwa baba yake kweli? Muulize jirani yako, tukuombee uondoke leo usiku kwa baba yako. Unavyoiona hiyo sura ina hamu kwenda mbinguni kweli? Na haya maisha ya Australia hapa, umetoka kupata gari jipya unamwambia Yesu subiri kwanza ni drive kidogo. Umepata kupata nyumba nzuri unasema nilale kwanza Yesu. Paka unamwambia Yesu usifanye haraka ya kuja, kwa sababu kwanza hata hii dunia ni ya kwako. Una haraka gani? Unamwambia Yesu subiri kidogo tu enjoy maisha. Watu tumekaa Rwanda huko wametusumbua, Burundi kwenye makambi wametutesa tesa, tumechoma mkaa, tumesukuma baiskeli, wamezulumu mikaa yetu. Leo umetuleta hapa tu enjoy. Unafanya haraka gani ya kutuchukua? Unasema sasa hivi tuna enjoy, na kweli una enjoy. Hata sura yako imebadilika.
Unaona jirani yako huyo ana sura ya Kirwanda Rwanda, Kiburundi Burundi, ana sura ya Kikongo Kongo kweli huyo? Hebu angalia, amekaa kama mzungu mzungu hivi, ametakata takata hivi. Yaani ndio Waafrika ambao Mungu alipanga tuwe. Yaani rangi hiyo inayong'aa. Zile rangi zingine za matatizo. Amen. Hebu niambie, una hamu ya kwenda mbinguni wewe? Nikuwekee mikono. Nikuwekee mikono uondoke usiku. Wangapi wanataka niwawekee mikono waondoke usiku waende kwa Baba? Sasa mnapotusumbua hapa kwamba natamani kwenda mbinguni, natamani, wakati mtu mwenyewe huna haraka. Sasa kama huna haraka ya kwenda mbinguni, maana yako unataka kukaa na sisi. Kama unataka kukaa na sisi, maana yake tuna kibarua kigumu cha kuishi na wewe. Sasa hebu niambie, kama haujakuwa kiroho alafu tunaishi na wewe, si utatutesa? Unajua hamujaelewa ninachokisema. Wengine hamjawahi kukaa na watoto wenye kwashako. Umewahi kukaa na mtoto mwenye kwashako, mwenye afya ya mgogoro? Yaani katoto kana tunywele kama kalienda saruni wakati akakwenda, kana katumbo sio kitambi, hakana utaratibu, pa kuweka kwenye kiti hamna, yani tushavu mandazi si mandazi. Yani katoto kamekaa mkao kila wakati ni kulia, yani ukishika nyama, ukifanya, yani hakataki watu wengine wale pale nyumbani. Yani kanashika nyama mkono huu na mkono huu nyingine iko chini. Bado kakiona mwingine nai. Yani kanasumbua, kanaweza kumuondoa hata baba yake kwenye kiti, kiti changu. Lakini baba nakaangalia afya anakapisha. Kwa sababu kana kwashako. Sasa tunaposema ukue kiroho, maana yetu ni kwamba uwe na afya. Kwa sababu usipokuwa na afya, bishop na wachungaji watateseka. Unajua hakuna kibarua kigumu kutunza Mkristo mwenye kwashako. Mkristo ambaye hajakuwa kiroho, wakati wote ni kulalamika. Akiuma kidogo hamujaja. Akifiwa hamujaja kuniona, kanisa lina upendo. Yaani utafikiri kujiunga na sisi alitukopesha madeni. Mpaka wakati mwingine nawauliza watu, wakati tunakukaribisha hapa, tulikupa condition kwamba ukijiunga na kanisa letu tutakuona ukifiwa, tutakuona ukiwa mgonjwa, tutaleta juisi, tutaleta hiki, tutafanya hiki. Tuliwahi kuandikishana na wewe? Sisi tulisema wanaotaka kumpokea Yesu waje mbele. Na wewe ukasema unampokea Yesu, sio sisi. Ulimpokea Yesu, sio sisi. Sasa haya mambo ya kuturaumu raumu sisi, sisi na sisi ni wasafiri wenzako, tunaenda mbinguni, tusisumbuane njiani. Kwa sababu kama kweli uko serious unaenda mbinguni, huyo Yesu uliyempokea ndio umshike. Mbona unataka tukushikie Ukristo wako? Yaani si tuteseke na wakwetu, tukateseke na wakwako. Simoni Mkirene alikuwa mmoja. Ndio maana kwenye Biblia nzima husomi waliompokea Yesu msalaba walikuwa wawili watatu. Ni yeye. Na yeye hakumpokea Yesu msalaba, alimpokea mbao. Msalaba ulibaki na Yesu. Msalaba ni mateso, sio mbao. Mateso yaliendelea kuteswa Yesu. Simoni akabeba mti. Na ule mti haukumsumbua, akaubeba, kaufikisha juu, akasema nimetua. Wakamwambia umemaliza kazi yako, nenda. Kwa sababu kwanza walimuonea ametoka shamba, ana njaa. Alipotua ule msalaba pale, wakamwambia Yesu, mti sasa endelea na mti wako. Unajua pale kuna vitu viwili, kuna msalaba na mti. Unanisikia? Kwa hiyo Simoni alimpokea mti, msalaba ulibaki na Yesu. Ndio maana habari ya msalaba ni wa kwako. Sisi tutakupokea miti. Ukifiwa, msalaba wa kufiwa ni wako. Sisi tutabeba miti, tutasaidia kupika chakula, tutasaidia kuleta vinywaji. Hiyo ni miti, hata isumbui. Ndio maana tukikupikia chakula ukisema mimi akishuki nini, marehemu nilimpenda, tutasema haya, Wewe umebeba msalaba, sisi tumebeba miti. Sogeza chakula huku. Sisi tutakula, tutakunywa mbele yako, kwa sababu tuliobeba miti chakula kinashuka, soda zinashuka, pambio zinaimbika na kila kitu kinafanyika. Lakini msalaba utabaki na wewe. Unanisikia? Mateso unayoteseka na mume wako na mke wako ni ya kwako kwenye familia. Sisi ukituambia tutakusaidia miti. Vumilia, Mungu anaweza kumbadilisha. Wakwetu tunacheka nao, wewe tunasema vumilia, teseka, Mungu yupo, wakwetu. Kwa sababu sisi tumebeba miti. Sasa ili usitutese, ndio maana tumeleta thimu ya mwaka huu, ukue kiroho, ili unapoishi na wenzako wasiteseke na wewe, kwa sababu tuna muda mrefu wa kukaa na wewe. Unaanza kunielewa? Maana yake mke wako atateseka na wewe kama hujakuwa kiroho. Mume wako atateseka na wewe kama hujakuwa kiroho. Wazazi wako watateseka na wewe kama hujakuwa kiroho. Habari ya mateso ya kutokukua kiroho, atakayeteseka sio Mungu, ni sisi tunaoishi na wewe. Kwa sababu Mungu unaenda kumtesa wapi? Yeye alishajua usumbufu, kaweka ofisi yake mbinguni. Ukitaka kwenda ni kwa imani. Lakini sisi tunakaa na wewe kwenye nyumba, tunakaa na wewe, tunalala na wewe, tunafanya kazi na wewe. Ndio maana nilikuwa nazungumza kule kwenye kanisa la Apostle John, nikasema mtu akiokoka na kuacha dhambi, anayepaswa kucelebrate sio mbinguni. Mbinguni wanatusaidia tu. Mimi nashangaa mstari unasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Najiuliza, mbinguni mnafurahi kwa sababu gani? Huyu mtu kabla hajaokoka aliwasumbua kwenye nini? Aliwahi kuwaibia huko mbinguni? Aliwahi kuja? Aliwahi kusumbua wake zenu? Mliwahi kuoa na kukaa naye? Sisi tuliokuwa tunasumbuliwa naye ni sisi. Ndio maana mtu akiokoka, wanaopaswa kucelebrate ni sisi. Mungu kule malaika wanatusaidia tu. Aliyekuwa anawasumbua ni sisi. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Mama, mume wako hajatulia. Ana wanawake wengi wengi huko nje. Unatumika, pesa zote unazoziingiza kwenye akaunti anazichukua, anaenda kula na wanawake wengine. Huyo baba. Yaani wewe unateseka mashifti usiku lini, pesa zinaingia, anazichukua, anaenda kula na wanawake wengine. Alafu huyo baba aliyekuwa nakula salary ameokoka. Anayepaswa kushangilia ni Yesu, ni wewe. Aliyekuwa ambaye salary yake ilikuwa inaliwa ni malaika, ni wewe. Nani anapaswa kuweka sherehe na kuleta keki kwamba my husband, umeokoka? Kwa hiyo wanawake wengine wote umeacha. Kwa hiyo utatulia na mimi. Kwa hiyo huo mshahara tutakula mimi na watoto. Anayepaswa kukata keki hapa ni malaika, ni wewe. Wewe ndio unapaswa kumwambia mume wangu, kwa hiyo kuanzia leo hautatoka toka nje. Ngoja nikate keki, pa pa pa, kula baba, kula. Kwa sababu yule aliyekuwa anatumia pesa zetu vibaya kwenye akaunti ameokoka. Au usikie tule tumama tulichokuwa tunakula salary na mume wako kameokoka, kanakwambia nimeokoka, nimeacha umalaya. Anayepaswa kucelebrate hapo ni malaika au ni wewe uliyekuwa unaibiwa? Niambie baba, nani asherekee kama mke wako kuna watoto wengine amekuletea pale nyumbani, kiukweli sio wa kwako. Ndio maana kuna mtoto kikaangalia sasa, anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Lakini unakaangalia katoto unakuta hey, hakafanani. Unaangalia mpaka miguu unakuta ha, wapi? Sura ndo imekataa kabisa. Lakini kako hapo kanasema daddy, daddy. Unaogopa kukaambia mwanangu na mashaka na wewe, lakini sasa itabidi na vile tulivyoambiwa wanaume tusinyanyase watoto, kwa unakawao, lakini kama vile unakumbatia mti una mashaka nako. Kumbe mama amekuletea material nyumbani ambayo sio ya kwako.
Wamama Mungu anawazumu. Wamama Mungu anawaona. Watoto wote walioko pale ni wa mume wako, una uhakika? Sema ukweli mama uliyeko hapo, watoto wale ni wa mume wako. Kuna wakati mnajisemea moyoni kwamba baba anaposema na watoto watano, wewe unatabasamu. Kumbe moyoni unamwambia sio watano, wa kwako ni wawili au watatu, kila mtoto na baba yake. Msiwaone hawa wamama hawa wengine wanasalimia kwa upole, ulakoze, ulakoze chani, ulakoze, ulakoze. Kumbe kuna mahali na kwenyewe walisema urakoze. Sasa huyu mama kiokoka, nani apaswe kucelebrate? Ni wewe ambaye ulikuwa unaletewa material sio yako. Ni wewe ambaye ulilea watoto wa watu wengine. Huyu mama ameokoka, sasa tatulia na wewe. Ndio maana nawaambia, tunaposema ukue kiroho, usifikirie tu tunakufikiria kwamba uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Tunataka ukue kiroho ili utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Ukue kiroho ili umjue Mungu naye mtumikia. Waulize wachungaji wanaopata tabu kutunza Wakristo ambao hawajakuwa kiroho. Ni shida kulea Wakristo kanisani hawajakuwa kiroho, hawajui kutoa, hawajui kumtumikia Mungu, hawajui kufanya hiki. Wapo tu ukipiga pambio ndo wanaruka mpaka wanagonga dari. Ukiweka chombo cha sadaka wanaangalia chini, wanachora sifuri. Unajiuliza, wanafikiri hili jengo nani anayeligharamia? Hili jengo ni la kwenu pastor. Mmerenti. Kuna watu mnawalipia. Sasa kuna majitu hayatoi sadaka, ila wanataka waendelee tu kuruka ruka hapa, waendelee kuna. Mnafikiri Yesu alilipa bili hii? Au mwenzetu kuna mahali Yesu na connection nao, namwambia baba, mwezi umefika, tuma hela ya rent. Kuna mahali unaenda kupokea, utuambie huo mlima na sisi tukachukue. Lakini ukiwa na watu waliokuwa kiroho, mtu mmoja anaweza kulipa kwa mwezi mzima. Mtu mmoja anaweza kulipa umeme na stima yote. Mtu mmoja anaweza kulipia wifi ya kanisa. Mtu mmoja anaweza kulipa maji ya kanisa. Mtu mmoja anaweza. Hebu niambie, kila mmoja aliyekuwa kiroho awe responsible kwenye mambo ya kanisa, kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Kuna wakati wachungaji hao unaweza kufikia na nena kwa lugha, kumbe anaongea peke yake kuhusu rent. Ana drive huko anasema rent, rent. Unasema ananena kwa lugha, ananena. Kumbe kazi ni ngumu. Lakini watu wanaosalisha ni watu wazima. Na bahati mbaya hapa huwezi kusingizia, asilimia kubwa wote mnafanya kazi. Ni wale wazee ndio kidogo hawafanyi kazi. Amen. Wote hawa wanatumika hawa, wote hawa. Wote hawa ni wafanya kazi. Lakini nenda kwenye zaka, unakuta waliotoa ni watano. Wengine wote mpaka unajiuliza, hivi hawatumiki hawa? Na kama wanatumika hawalipwi? Na kama wanalipwa zaka wanapeleka wapi? Na wengine ndio kuna Wakristo wa ajabu kabisa wako huku, anasali hapa, anatumia umeme wa hapa, anatumia gharama za hapa, sadaka yake anapeleka mahali kuna kanisa kake kako Kongo, kuna kanisa kake, ila kiumwa hapa anatupigia simu, mchungaji naumwa, niko hospital. Si uwaite wa Kongo, mahali ulikopeleka mboga huko ndiko waite. Yaani sisi tunakuhudumia hapa, sisi tunatumia gharama na pesa za kanisa. Wewe unapeleka hela Afrika, hatukatai kusupport Afrika. Lakini mahali unapokula ugali na mboga iwepo. Mambo mengine askofu hawezi kusema. Na hata hivi nahubiri ananiombea nisiendelee. Na uzuri hujanipangia cha kusema. Mtu mzima hapangiwi pa kulala. Muulize jirani yako, zaka unapeleka wapi? Sadaka unapeleka wapi?
Unajua lazima utofautishe, kuna kusapoti misaada, lakini kuna zaka ya madhabahu. Madhabahu ni pale unapopatia mkate. Anasema kiwemo chakula nyumbani mwanani. Sasa wewe madhabahu yako iko wapi? Mimi hapa nasali tu, madhabahu iko kule. Ukipata matatizo unatushirikisha sisi. Kwani usipigie madhabahu yako? Mnabadilika sura. Unabadilika sura. Yaani unasema, yani tungejua naongea haya tusingemuita. Na mimi nimesema kwa kuwa mlengwa upo. Pokea sindano. Amen. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutamwambia bishop asije, iwe mwisho. Ndio operation inafanyikaga mara moja tu. Kama nimekupasua tibika uwe sawa. Ngoja nikwambie, mimi niongee ukweli. Hakuna kitu kinauma. Unatunza Mkristo na yeye anatunza mchungaji mwingine. We unakesha kwa ajili yake, alafu na yeye anapeleka kwa wasiokesha kwa ajili yake. Unafungisha ndoa, alafu yeye hakushughuliki na wewe, anashughulika na wengine. Hasa mchungaji, mimi sijakuelewa. Na hutanielewa kwa sababu kichwa chako hakijakuwa. Ndio maana tumekuletea thimu ya mwaka huu, ukue kiroho, ujitambue, uwe machua. Unanisikia kitu ninachosema? Unanielewa? Kwa hiyo tunaposema ukue, sio kwa ajili yako. Tunasema ukue, ukikua ni faida yetu sisi ambao tunasali na wewe. Tutakuwa na mtu sahihi kanisani, tutaimba naye safi kanisani, tutafanya kazi naye, hutatusumbua. Ukiabudu na watu ambao hawajakuwa, maasira yako hapa kisirani. Hatukimwambia tu we mpe maiki huyu. Kwa hiyo mimi si anazira kanisa. Yaani yuko yaani anakaa na maasira hasira tu, hata kumwambia sogea hapa ni shida. Hata kumpanga watu wa protocol, we njoo ukae hapa. Huko mbali. Mbali. Hawa watu wa protocol hatuwalipi chochote. Raha yao ni kwamba kikupanga ukipangika, moyo wako nafurahi. Akikuchukua hapa akasema kaa hapa, ukakaa, moyo wako nasema amekaa kwa amri yangu. Anasikia raha. Mbishi mbishi tu. Ni kwa sababu hujakuwa kiroho. Ukikua kiroho, tutaishi na mtu ambaye hatatusumbua. Hata kule kule nyumbani mwenzako atakuwa na mtu sahihi. Unajuaga kuna watu kwenye familia wanateseka na viumbe. Anakaa na kiumbe hakieleweki kabisa. Anakaa na mwanaume kichwa chake ukimwona hapa kanisani kama Mkristo yuko vizuri, nyumbani ni maasira hasira tu. Mama akikosea kidogo amezira chakula, amezira chumba, amezira nyumba kabisa, amezira. Mwanaume mzima na masuruali yako unaenda kuzira chakula cha mke wako, hivyo na akili kweli? Unasema unajua mchungaji, kuna wamama wanauzi. Mwanaume na kifua. Umechukiana na mke wako kutoka asubuhi mpaka jioni. Unatoka kazini, habari za kazi. Tukutengeneze chai. Utanana. Mama najiuliza, hii nguruwe ilinioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu. Hii nguruwe inayounguruma humu ndani imetokea wapi? Unajua huyu mama, yani kuna wakati ananiumiza. Unafikiri dunia hii utakuja upate mwanamke asiyekosea? Wapi utampata mama asiyekosea dunia hii? Wamama eti hamkosei. Kuna watu wengine wanasema mimi sio malaika. Aliyekwambia malaika wakosei ni nani? Nani alikudanganya kwamba malaika wakosei? Huyu tunayemwita shetani alikuwa anatoka nchi gani? Hawa mnaosema toka pepo, toka pepo, walikuwa waimbaji wa kanisa gani? Hawa walikuwa Wakristo kwenye kanisa la askofu mkuu. Na shetani alikuwa kwaya leader wa hiyo kanisa. Ndio maana siku zote nawaambiaga waimbaji muwe na discipline. Mjue kusoma neno, Mungu awape unyenyekevu. Kwa sababu idara yenu ya uimbaji ndiyo iliyomtoa shetani. Unajua kwa nini?
Kwa sababu hakuna huduma inayovuta uwepo wa Mungu kama waimbaji. Alafu mnategemea shetani awaangalie tu. Sisi wahubiri kazi yetu kutajataja madhambi. Ndio maana mwimbaji anaweza katoa wimbo mmoja akawa milionea. Mhubiri utahubiri miaka 20 hata baisikeli huna. Unajua kwa nini? Sisi tunafanya huduma ambayo haimgusi sana Mungu. Maana kila wakati walevi, maraya, we. Ndio Mungu anapenda kusikia. Lakini waimbaji, uinuliwe, uinuliwe Baba, utukuzwe, utukuzwe. Wanamsifu Mungu mpaka anateremka. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anaketi katika nini? Umewahi kusikia Mungu anaketi kwenye mahubiri? Akishuka kwenye mahubiri ni kuokoa. Akishaokoa kwisha. Ndio maana mnaona waimbaji wote mnaoimba hapa hamtazeeka haraka. Unaniangalia? Hautazeeka haraka. Ukitaka kuzeeka acha kuimba. Acha kurukaruka hapa. Yaani mnapoimba mnamsifu Mungu, mnafanya na mazoezi. Lakini pia Mungu mwenyewe anashusha mkono wake. Ndio maana unakuta waimbaji wakati wote wanakaa utafikiri form 4 wametoroka shule. Sijui kama naongea na watu hapa. Unanisikia vizuri au umechukia tayari? Inawezekana nimekuja vibaya, nimekuja kwa gia ambayo hukuitegemea. Lakini uzuri, mimi ndio Pastor Daniel Mugogo. Nimepewa leseni ya kuhubiri maneno magumu. Sehemu zingine naenda kuhubiri hata nauli hawanipi. Maana nakanyaga mpaka askofu wa hiyo kanisa anasema utakula jeuri yako. Nilienda sehemu moja wakakaa kikao wakasema kwa mahubiri haya tumpe nauli tusimpe. Walifikiri mimi nasafiri kizembe. Si safiri kizembe. Najuaga mahubiri yangu, najiandaaga nauli ya kwenda na kurudi. Kama nienda nchi ya mbali nasema kata tiketi ya kwenda na kurudi. Ili mambo ya kikanyagana mimi niende airport. Ndio nilikuwa nawaambia kwa rafiki yangu hapo. Nasema mimi ndio maana hata kwenye mitandao watu hawanitumiagi hela. Kuna wahubiri wanakula hela kweli wametajirika, sio mimi. Mimi naweza kukaa mwaka mzima watakaonitumia $5, $10 wawili. Kama unabisha muulize jirani yako, uliwahi? Yaani usianzie mbali, usianzie mbali. Wangapi wamewahi kusikia mahubiri yangu mtandaoni? Muulize huyu aliyenyosha, uliwahi? Muulize kitu ambacho kwa nini hukuwahi? No, ndo. Yaani inakukunguta mpaka unakosa hamu ya kunitumia hela. Na mimi nimejitoa mhanga, mtume msitume, nondo mtazipata. Nondo mtazipata kushoto na kulia. Kwa mimi sikulaumu kwa nini unitumii, najua navyokushughulikia huwezi. Sasa tulikuwa tunazungumza kwenye familia, tumalize maana muda wetu umeshakimbia tayari na nyie mmeshachoka. Hamjachoka? Uzuri wa mawe ya Mugogo yako soft. Yaani unatabasamu linakugonga, unatabasamu. Linakushughulikia huku unatabasamu. Na uzuri wake pia ukiyasikiliza hayafutiki. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakitua kwenye kichwa hayafutiki. Kwa nilikuwa naongea na watu wa familia, ukikaa na watu kwenye familia ambao hawako sawa, wenzio watateseka na wewe. Niko naongea habari za baba wanaozirazira, sijui kama mko hapa. Na wengine na mke wako yuko hapa, anacheka moyoni, tunasema mchungaji kanyagia hapo hapo. Hapo hapo. Baba nani yuko hapa? Ananisumbua nyumbani. Kila wakati ni kuzirazira, anahama mpaka chumba, anafanya hiki, ana kisirani. Leo nakushughulikia. Kama uko hapa, wewe mwanaume unatudhalilisha. Ndio maana Biblia nilikuwa nawaambia kule kanisani leo, Ndio maana Biblia imesema wanaume tukae na wake zetu kwa nini? Kwa akili. Sasa kama hazimo, Bishop, unapofungisha ndoa usidai tu cheti cha ukimwi sio na nini. Anza na cha akili. Aende hospital huyo kijana wakapime kama akili ziko sawa, ndo aje kufungishwa hapa. Tumefungisha watoto wa watu na vichaa. Kwa sababu mwanaume gani mwenye akili timamu unazira? Yaani mke wako huongei naye. Nimekwambia kuna mwanamke ambaye hakosei dunia hii. Kijana mmoja alisema, mchungaji niombee nipate binti ambaye amenyoka, ambaye hana shida. Nikasema wewe kachukue fomu uwe padri, ukatumike kwenye kanisa la Catholic, ukasikilize madhambi ya watu, shinde kwenye kitubio kwenye madhambi ya watu. Lakini kuishi na mtu huwezi, kwa sababu wanawake wasio na kasoro hawajaumbwa bado. Hao unaowaona ni dada zake na Eva, ni shangazi zake na Eva, ni ndugu zake na Eva, ndio wale wachuma matunda. Hawa ni wale wale kasoro majina na makabila. Kwa hiyo lazima ukae naye kwa akili, mwambie Eva ili tunda hapana, weka pembeni. Yaani kumpata mwanamke amenyoka hivi hajawahi kukosea, hawapo. Ndio maana nawaambiaga vijana, chagua aliye nafuu. Kumpata ambaye yuko perfect hawapo. Angalia tu kwamba huyu ana nafuu kidogo, nitapambana naye, nitakaa naye. Kwa sababu ukisema nataka mwanamke aliyenyoka, wewe umenyoka. Umenyoka. Kijana mmoja akasema, mchungaji, unajua mimi nimeoa mke, alafu na nafika nakuta mke hayuko vile nilivyotarajia. Nikamuuliza, wewe alikukuta alivyotarajia? Unajua sisi wanaume haina shida. Shindwa kabisa. Nani aliyekwambia mwanaume malaya ndio aoe aliyetulia? Na Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Wewe ulikuwa kiruka njia unataka umkute Maria. Mimi siwezi kuwa mwanamke ambaye ana watoto. Wanaume tungekuwa tunazaa watoto, wewe wangekukuta nao wangapi? Sometimes wanaume mnajidai watakatifu kwa sababu hampati mimba. Lakini mwanamke naye unayemuoa anakukuta ume. Ni vile tu sisi hatupati mimba. Ndio maana mimi nilisema kama Mungu angeshuka tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje Mugogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito. Sasa hivi tunawaonea wao kwa sababu wanakuwa na evidence kwamba amepata mimba, alikuwa maraya. Aliyefanya nayo maraya anaonekana Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo tunataka ukue kiroho, ukue Ukristo wako uimarike ndani yako, uwe Mkristo mwenye nguvu, Mkristo mwenye sifa zote, sio tu kwa sababu ya kwenda mbinguni. Tunataka ukue kiroho, utusaidie kuishi na wewe, utupunguzie mzigo pale nyumbani. Baba mwenye kisirani na mahasira, babu unayetumia hela hovyo za benki, unapeleka unakotaka, unakula na wanawake hovyo hovyo, unakuja hapo na pretend kama Mkristo, kumbe pagani kabisa, shetani na nusu. Tunataka kubadilike, mke wako na yeye moyo wake utulie. Utaua katoto ka watu na pressure, utakaua. Kameteseka Kongo huko, kaje kuteseka na Australia hapa. Kwani unamtesa mtoto wa watu? Mtoto wa watu Mungu alimleta hapa astarehe, apumzike. Anateswa na mameseji yako na masimu yako na nini, na wengine bado mko mna chat na ma-ex wenu wa zamani. Usivyo na adabu, unaongea nao mbele ya mke wako. Kama mama kana baki tu, nitaenda wapi? Kuna wamama hapo kipima mioyo yao inavuja damu. Imenyanyaswa na wanaume kweli kweli, hawana cha kusema. Wakati mwingine wanashindwa kumwambia bishop, wanasema labda nitakuwa nimemtangaza vibaya mume wangu. Anakaa tu na maumivu moyoni. Mama unamuona hana raha, unaumwa? Hapana. Tukuombee.
Hapana. Kama mnaniombea, ombea familia yangu. Tukuombee familia. Msimsahau mume wangu. Huyu anayesema msimsahau ndio tatizo. Huyo ndio tatizo. Mama hana kwa kusema. Maana wengine ni wake wa watu wanaotumika kanisani. Hii foleni ya mbele hii. Mama atakujaje kumsema huyu anayekaa foleni ya mbele? Maana kiwa hapa utafikiri malaika aliyesahauliwa wakati wa uumbaji. Lakini muulize mke wake anavyoteseka naye. Muulize mke wake anavyonyanyaswa, hata kupata hela tabu, kuvaa tabu. Yani ni mbabe mle ndani, amemwambia utatumika, hela zinaingia huku, mimi ndo na control. Sawa baba. Anavaa yeye vizuri, mama anaenda kutafutiwa kwenye maduka yale ya chini. Anavaa kanguo utafikiri anamalizia msiba. Lakini anavaa nguo za gharama, za madora, za nini, pocket money, wakati wote anatamba. Mama anakaa mle ndani utafikiri mbwa. Hata mbwa wa wazungu wana heshima, wana budget. Yeye yuko humo kama house girl. Hakuna anachoshirikishwa humo. Mule ndani kila kitu kinafanyika, mama ni wa kusema tu, hey, na hii ya kwetu, hey, weka. Hey, hiyo TV, hey, weka. Hii, hey, weka. Yaani hajawahi kushirikishwa, hajawahi kwenda kwamba tuende huko madukani tukanunue vitu. Mama hajawahi kushiriki. Yeye ni kushusha tu na kuweka. Amedharauliwa humo ndani, mama hana sauti. Saa nyingine anafokewa mbele ya watoto, we ng'ombe wewe, kimya. Watoto wanakaa huko wanasema, mama ng'ombe, mama ng'ombe. Siku nyingine mama anawakemea watoto anasema, we mwenyewe baba alisema ng'ombe. Napowasema wanaume simaanishi wanawake ni malaika. Au tutumama na twenyewe kama akajakuwa kiroho. Yaani ukiishi na kamama hakajakuwa kiroho utaisoma namba. Wanaume wengi unaowaona hapa, askofu, bishop, hawawezi kukuambia. Lakini kuna wanaume wanateswa kwenye majumba, ni siri yao, hawezi kumwambia mtu. Na vile kwenye kikao cha wanaume tulisema usimseme mama. Kwa hiyo anakaa tu, baba yupo tu. Mama fulani anaendeleaje? Ah, she's doing well, she's doing well. Lakini kumbe kama kamemgomea miezi 6. Na maanisha miezi 6. Huu unaelewa hii ni capital letter, miezi 6. Mzee anakunywa Pepsi tu. Ni Pepsi tu ndo zinatembea ka. Baba akisema na hamu pia na fresh, ka. Nitaka ile juice ya high protein ka. Ni Pepsi tu. Kama mama kababe, kuna tu mama tu babe kwenye nyumba humo. Ni siri. Nilisema leo kanisani kuna wakati baba navumilia. Sio kwamba navumilia kwa sababu kuna kuvumilia, ni kwa sababu ako kama mama. Nimesema kule tumama tusumbufu twingi, Mungu anatujalia tunazaa watoto haraka haraka, pa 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 pa. Unakuta kana watoto 6 5. Sasa kana kusumbua, unakafukuzaje? Kameweka bodyguard. Kila ukitaka kuondoka na kuundwa tutoto tunakuita daddy. Ndio maana nimesema unakuta baba nakakumbatia katoto nafikiri nakapenda sana. My son, kumbe moyoni anasema niko hapa kwa ajili yenu. Mama yenu ni shida. Kwa badala ya kuishi na wife material, anaishi na jini material. Lakini hawezi kusema. Anateseka tu. Kwa hiyo ndio maana tukisema ukue, tunamaanisha mume wako apumzike. Amen. Si unajua kuna tumama tunatumika tunafanya kazi, lakini usiguse hela yake. Kamama kakali yako kanapokea salary, lakini unamwambia unaweza ukachangia kulipa we. Asema nilikuwa tu nasema uchangie ada ya watoto. We, watoto ni wangu. Watoto ni wako. Mama, uwe mkweli. Nani mwenye watoto hapo ambaye ana uhakika 100% ni watoto wake? Nani kama sio wewe? Wewe ndio watoto wamekaa kwako tumbo miezi 9. Mimi umeniambia wewe kwamba hawa watoto ni wako. Niliambiwa. Yaani ungenigomea pia ningeamini. Kwa sababu mimi sina uhakika.
Ndio maana wakati mwingine tunaangalia kama umekafananisha, inawezekana kweli kaa kwangu, lakini wewe ufananishe usifananishe, una uhakika kamekaa miezi 9 ndani yako. Sasa katoto kako kamekaa miezi 9, unashindwa kukalipia fees, unashindwa kukasaidia katoto. Unasema hawa watoto wako, yani pesa zako zote wewe unazopata ni kutuma Afrika tu. Baba watu ndo anateseka, anasomesha watoto, analipa renti, anafanya nini? Sasa mwanaume majukumu, mwanaume majukumu. Hatukatai. Lakini Mungu amekuleta hapo uwe msaidizi, sio msaidizi wa kula. Msaidizi pia wa kumsaidia na majukumu ya hapo nyumbani. Unanisikia we mama ambaye tuhera twako hatugusu? Umebadilika sura. Tusimame. Simama. Simama. Stand up. Mimi nilikuwa tunawaambia kwa nini Bishop ameweka hiyo theme kwamba utengenezwe. Mahubiri yote na mafundisho yote atakayofundishwa hapa ni wewe ukae sawa, wenzako wapumzike, wakae na mtu sahihi, mtu ambaye ndani yake kuna moyo wa msamaha, unaweza kusamehe watu. Unajua mpaka leo kuna watu wengine watu kiwaona unatamani kutapika, alafu unatamani kwenda mbinguni. Mbingu ipi? Huwezi kuachilia wala kusamehe. Yule. Mimi ndio maana nimependa umoja wenu, mtumishi wa Bwana. Nimependa umoja wenu. Hii kitu iendelee. Hakuna kitu shetani hapendi kama ushirikiano wa watumishi. Anajenga kakiburi fulani ndani yako, unaanza kuona kanisa lako ndio liko perfect. Na ili Mungu akuumbue, unapofikiri kanisa lako liko perfect, ndio unakuta memba wako mmoja amepata mimba, hajaolewa. Ndio anakupa taarifa kwamba hata humu madudu yapo, shirikiana na wenzako. Amen. Mnanisikia? Kwa hiyo tunapofundisha haya na wahubiri watakaofundisha na watu gani, muelewe target yake ni mambo mawili. Ni kweli tunataka uende mbinguni, lakini pia utusaidie kuishi na wewe. Kwa sababu ukiwa vizuri tutakaa na mtu sahihi, tutaabudu na mtu sahihi, tutaimba na mtu sahihi, kule nyumbani kwenye familia utaishi na watu sahihi. Wenzako wapumzike, wameteseka yatosha. Nimesema kuna maumivu makubwa kuishi na mtu ambaye unakaa naye kanisani anaimba alafu nyumbani anakusumbua. Unajua bora ukae na mpagani useme huyu ni kivuruge, kichwa mbaya, kichwa kimepinda, nitavumilia. Lakini mtu anaimba nyimbo za wokovu kanisani, anaimba na rembo ya macho, alafu nyumbani anakusumbua. Inauma. Inauma. Yaani Mkristo ambaye kabisa yuko kanisani alafu anafanya vitu vya ajabu, inaumiza. Waulize wachungaji wanavyoteseka. Una watu hapa wanatumika alafu zaka zao huzioni. Unaumia ila huwezi kusema. Kwa sababu asilimia kubwa wote hao unafahamu kazi zao, wengine mpaka salari, wengine walitaka na maombi yako, uliwaombea, wamefanikiwa. Wakati wa kutoa zaka huwaoni, unasema labda umetuma mtandaoni, una print nani, benki nani, huoni majina yao, lakini wako hapa tu, wako hapa tu. Wanashuhudia shuhuda kubwa kubwa. Bwana amenipa kazi, Mungu amenifungulia milango, nalipwa vizuri. Moyo unasema ushindwe na ulegee, maana huo mshahara hatuoni kanisani, hatuoni zaka, hatuoni. Inauma. Unajua bora ungekuwa hujui, unajua. Alafu mtu achangii kanisa, hashiriki mambo ya kanisa, pesa zake ni za kwake. Alafu matumizi ya kanisa ni wa kwanza. Mkigawa maji, ngwe, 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 ngwe. Mkigawa soda, ngwe, ngwe, ngwe. Unafikiri ngwe, ngwe tunachukua kwa Yesu? Zinatokana na sadaka. Mwangalie jirani yako kwa ukali kidogo, mwambie toa sadaka kwa uaminifu. Hii kwa sababu wewe unasema wachungaji wanakula, wewe unakula nini? Huu umeme unafikiri kuna waya imetoka mbinguni kuja kwenye kiseni na hili kanisa? Tunatumia maji huko washroom, unafikiri yame connected kutoka mbinguni? Vitu vyote hivyo ni sadaka. Ukisema wachungaji wanakula sadaka, ulitaka tule mawe? Wewe unakula nini? Na wewe mwenyewe unakula sadaka. Wengine naona maji hapo yako. Yote hayo ni sadaka. Kwa sadaka tunakula wote.
Amen. Toa kwa uaminifu, uiache mioyo yetu iwe na amani. Unampenda jirani yako? Mwambie pamoja na haya yote Mugogo anakupenda sana. Anatamani ufike mbinguni, ndio maombi yake. Anatamani tuishi na wewe vizuri. Mwambie Mugogo ametusemea kwa niaba, maana ulikuwa unatusumbua, sasa tutakaa na wewe salama. Kama unampenda mshike mkono, corona imeisha. Mshike mkono wa kushoto na kulia. Alafu muombee, muombee kabisa kwa mzigo. Omba kwa ajili ya jirani yako huyo. Mungu ampe neema. Mungu amuimarishe, awe na nguvu katika Ukristo, awe na nguvu kiimani, awe Mkristo ambaye yuko strong, anajua anachokiabudu, anajua anachokiabudu hapa kanisani. Hebu muombee jirani yako. Omba huyo jirani yako wa kushoto na kulia. Muombee Mungu aweze kumpa neema, maisha yake yabadilike, familia yake ibadilike, maisha yake yakae sawa, neema ya Bwana iwe juu yake, Bwana aweze kubadilisha familia yake katika jina la Yesu. Mungu wetu yuko hapa. Mungu wetu yuko tayari kutubadilisha na kutufanya viumbe vipya, na sisi tu watoto wake. Baba, achilia neema kwa watu hawa, achilia neema kwa watoto wako. Tunatamani kukua kiroho, tunatamani kuwa imara, tunatamani kuwa na Ukristo ulio strong, lakini wakati mwingine watu wametuvunja moyo, wakati mwingine watu wametuzimisha, wakati mwingine watu wametuchosha, wakati mwingine tumeshindwa kutembea kwa sababu ya watu tunaoishi nao kwenye familia zetu. Wamekuwa wasumbufu sana, maisha yetu yameishi kwa tabu. Yesu, tusaidie watoto wako, tuhurumie watoto wako, tupe neema watoto wako, tuuone ufalme wako, maisha yetu ya change, tuwe na maisha mapya kuanzia leo. Sante kwa sababu hautatuacha watoto wako, utakuwa upande wetu wakati wote. Mabadiliko yanaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuja hapa Baba ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali, wengine wana wagonjwa wako Afrika, wengine wana shida kwenye majumba yao, wengine ndoa zao zinawasumbua. Natamka baraka na mabadiliko, natamka nguvu na uwezo kwenye maisha yao. Yesu aponye katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wafunguliwe, walio wagonjwa waachiliwe huru. Magonjwa ni roho unayesikia, ninakuamuru katika jina la Yesu, achia miili hii, achia katika jina la Yesu. Uwezo wako Jehova ukatembee ndani yao. Amani yako ipitayo amani zote itufunike tangu sasa na hata milele. Wana wa Mungu tuseme amen. Tuseme amen. Tulipanga nihubiri lisali moja, ndo net limeshaisha lisali moja. Mungu awabariki sana. Tutakuja kuonana wakati mwingine, tuombeane uzima. Tukija tuje tu angalau tupate siku mbili ngapi. Si utu tunondo ni tuzuri eh? Utu tumawe si tunatunyosha eh? Kwa hiyo tutakuja tupate hizo angalau siku moja mbili. Rafiki yangu hana shida, si utawapangia na wenzako hamna shida. Na Apostle John yule apostle ni bishop ni rafiki yake, kwa hiyo hawezi kumwacha kwenye ratiba, kwa sababu napanga nikirudi labda nikae miezi miwili, kwa sababu makanisa ni mengi ambayo yanatamani tutembee, na hata hivi nikitoka huku naenda Kongo. Na Mungu alivyo waajabu sana. Hata wiki ngapi, mwezi ngapi zilizopita nilikuwa pale Nairobi, Kasarani pale. Kuna kanisa liko hapo, rafiki yetu hapo, wamejaa wa Kongo tu mle ndani. Tumeruka mle, tumeruka kweli kweli. Sasa nilipofika hapa mkanikumbushia ile kitu. Kwa nikaona kama niko kwenye ibada pale Kasarani. Tukafanya pale wiki. Saa hizi nikimaliza hapa na Apostle, tunaenda Bukavu huko tutahubiri wiki mbili, nitarudi Tanzania, alafu tena nitarudi niende Butembo, sijui Goma, sijui wapi. Injili lazima ihubiriwe. Amen. Ndio maana pamoja na mahubiri haya bado tunahitaji support yenu. Sehemu zingine tunafika wanahitaji sisi tufanye kila kitu, lakini injili lazima iende. Si uko tayari?